Habari ndugu wadau wa Al Amal Charitable Foundation, wana maendeleo mkoani Tanga. Nilio mbele yenu ni ndugu yenu Salmin Abbas Ganga, ni katibu wa taasisi ya Al Amal Charitable Foundation. Taasisi ya Al Amal Charitable Foundation ni taasisi ambayo ipo kwa ajili ya kutoa huduma kwa jamii, ikiwemo wazee, walemavu, wasiojiweza na wenye mahitaji maalum. Siku ya leo ndugu wadau wa Al Amal, wadau wa jamii, tumefika kuja kusikiliza wito wa dada yetu ambaye alituhitajia, na tangu siku ya jana tulikuwa naye hospitalini Safi kwa ajili ya kupatiwa matibabu ya huduma ya kwanza. Hivyo ndugu wadau, kabla ya kuendelea, basi tupende kumkaribisha dada yetu kuelezea changamoto zake, kisha tuweze kuwaomba yoyote mwenye uwezo, yoyote atakayejaliwa aweze kumsaidia dada yetu.
Nasikitika sana kwa familia yangu inataka kusaidiwa, uwezo wa kusaidia familia yangu sina. Watoto walikuwa wanalialia, wanasikitika, mama yetu tumsaidie kivipi mama? Maana sasa uwezo hatuna, mama yetu yuko hivi. Sasa tufanye kitu gani ili kumsaidia mama yetu? Sasa yani nasikitika sana, sina uwezo wowote.
Sasa mpaka sasa hivi mmepita katika taasisi ngapi ama ofisi ngapi za serikali ambazo mmeshai kwenda kuomba msaada?
Namshukuru kaka wangu Mkude, ndio nimshukuru katika alipoletwa na Mwenyezi Mungu kijijini kuja kuniona hali yangu, ndio kasikitika sana. Aliposikitika sana akasema ngoja basi nikupige picha nipeleke kule kwa wenzangu ili tuweze kupeana ushauri kwa tufanye kitu gani dadangu. Maana hiyo hapo ulipofikia basi pia mimi nimeona. Sasa ndio hapo alipoleta taarifa hilo, na nyie ndio mkapanga kwa ndio kumuona na ndio mkahitaji kuja hapa, na nikashukuru sana. Sasa hapa nilikuwa ni pia yani sina chochote hicho kwa nataka kusaidiwa. Cha kwanza nataka kusaidiwa kuhusu maradhi haya, kama Mwenyezi Mungu akijali, pia nataka kujengewa na kama kujengewa, mimi sitaki kule nyumbani kwetu, nataka huku huku kama kuna uwezekano, lakini nataka huku huku.
Haya maradhi umezaliwa nayo au yamekukuta?
Haya, yani hapo mwanzo hapo nilipokuwa mdogo, yani gonjwa la ngozi lakini haya macho yalikuwa mazuri,
Yapo kawaida
kama kawaida, lakini nilikuwa naenda kama kwenye kuni, kama shambani hivyo,
kwa unafanya shughuli zako.
nafanya shughuli zangu.
Ndugu wadau, nadhani tumemsikiliza mama yetu kuanzia kuanza kwake maradhi alipomwanzia. Kwa kifupi, maradhi haya hakuzaliwa nayo, amemkuta katika ukubwani, lakini pia alifanikiwa kuanza kwenda hospitali ya Teule, akaendelea na hospitali nyingine. Kilichomfanya mpaka sasa ashindwe kupata matibabu ni kulingana na kiasi chake na uwezo aliokuwa nao, hawezi yeye kujitibu. Na ukiangalia kikubwa zaidi, na watoto waliokuwa nao pia ni wadogo, ni utafutaji wao pia ni changamoto. Aliyejitokeza ni mdau mmoja kufika kijijini na kuchukua picha na kufikisha katika taasisi. Jukumu la kwanza kama taasisi tulifanikiwa kufika katika hospitali ya Safi kwenda kuangalia tatizo ni nini. Tulifanikiwa na kupata vipimo mbalimbali, lakini hospitali ya Safi imeweza kutupa transfer kwenda Muhimbili. Hivyo ndugu wadau, tuwaombe sana, mama yetu anaumwa, Macho haambiwi tazama. Tuwaombe sana tuweze kumsaidia mama yetu aweze kupata matibabu. Tusisubiri mpaka mtu anapokuja kufa ndo tuanze kutoa sadaka zetu. Unaweza kuwasiliana nasi au kuchangia kwa namba zifuatazo: 0674435000. Narudia tena 0674435000. Namba hizo ni namba zinazotumika katika kutuma mchango yenye jina Al Amal Charitable Foundation. Lakini pia unaweza kutuma moja kwa moja mchango wako kwa mhusika kwa 0694798711. Jina litatoka Zaituni Nguzo. Narudia tena namba ya simu 0694798711. Jina litatoka Zaituni Nguzo.